Kamati ya usalama katika kaunti ndogo ya Bunyala imeafikiana kuanza msako wa wavuvi wanaotekeleza shughuli hiyo pasi ya kuzingatia kanuni zilizowekwa, hivyo basi kusababisha malumbano na taifa jirani la Uganda. Kamishna wa kaunti ndogo ya Bunyala Grace Ouma ameagiza machifu wote kuvalia njuga swala hilo kwa nia ya kutokomeza wahalifu wanaojifanya wavuvi kwa mafanikio yao binafsi.
Mapema wiki hii ni mkutano wa pamoja na wa kiusalama uliandaliwa nchini Uganda baina ya maafisa wa Kenya na Uganda na kuafikia kuwa yeyote atakayepatikana akiendesha uvuvi kwa kutumia nyavu zilizopigwa marufuku atakamatwa na sheria kuchukua mkondo wake.
Kenya tuko only na 6% of the lake. The rest iko Uganda na Tanzania. Na hao wametunza hiyo yao kubwa, wameitunza kabisa. Tulipo wakati zote tumeenda huko tunapata Waganda wengi wako gerezani kwa kutotii uvuvi mzuri. I mean, uvuvi mzuri. So unapata ni kama sisi hata tunaona haya. The last visit tuliona hata haya wakituambia kwa nini nyinyi ndio tunapata watu wenu wengi huku na nyinyi pia mko na Coast Guard, mko na vifaa za kufanya, ni kama mmemaliza zenu huko na mmerudi pande hii sasa pia kuleta hiyo uvuvi baya kwetu. Tumeenda huko mkutano karibu 7, tukienda saa zingine kutoa watu wetu wenye wameshikwa, saa zingine kuongea tu vile tunaweza kuwasiliana na tufanye biashara pamoja. Lakini tumerudi tukajiuliza maswali, kwa nini Wakenya ndio wengi wanakuwa wanashikwa baharini? So tulipoangalia kwa makini tukaona ni kwamba wanatumia nyavu zenye hazijahalalishwa.